Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV. Tupo hapa maeneo ya veterinari katika kituo cha taksi hichi, lakini vile vile ni kituo cha mabasi. Pembeni yetu kuna kituo cha mabasi hapa Veterinary Welcome. Nimeingia hapa nimekuta na vijana wanacheza draft. Mmoja anajisifu sana kwamba yeye ni mtu wa Tanga. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Isa bin Muhammad.
Isa bin Muhammad.
Naam.
Mchezo huu wa draft unaujua kiasi gani?
Naujua naweza nikasema wastani, kiasi cha katikati.
Wastani.
Sijafikia juu sana, sio chini sana.
Kuna ile mtu anafungwa alafu inakuwa hawezi tena kucheza, inaitwa nini ile?
Anakuwa anafungwa
Yaani mtu unamfunga ile, yani wewe ushamfunga kati
kwamba ile banana chop ambapo mna banana kete ziko nyingi, lakini pa kucheza mtu hana.
Hana Banana chop.
Ile sisi tunaitaga banana chop.
Aha. Sawa.
Yaani unamfunga mwenzako kiasi kwamba pa kufurukuta hana.
Hana popote. Kwa hiyo ushampiga hiyo inakuwa 3-0 hiyo. Au
Hiyo tatu bila inakuwa ni ile umemfunga mchezo wa kwanza na wa pili bila sare yoyote.
Okay.
Ile ndio inakuwa tunasema ni suti.
Suit.
Ambayo ni 1 2 3, hajapata sare hata moja.
Asante sana. Sasa bwana, nataka Kishki TV nataka kuuliza swali moja hapa kidogo.
Naam.
Nguzo za Kiislamu unazijua?
Nguzo za Kiislamu nazijua.
Ziko ngapi?
Zipo tano.
Hebu tutajie. Ya kwanza,
Shahada tu.
ya shahada vipi?
Shahada, kushahadia.
Kwamba
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
ya pili.
Ya pili naweza nikasema nazikumbuka ni bila mpangilio maalum, lakini moja moja.
Haya. Haya tutajie. Nyingine.
Kutoa zaka,
Kutoa zaka, kusimamisha swala,
kusimamisha swala, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani
kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhiji Maka.
na kuhiji Maka.
Takbir. Jina lako umesema nani?
Isa bin Muhammad.
Isa bin Muhammad.
Naam.
Allahu Akbar. Bwana Isa bin Muhammad amepata swali letu japo amechanganya ya kwanza na ya nne, alafu akarudi ya pili, akarudi akaenda ya tatu, lakini swali letu amepata. Kishki TV nampa bahasha hii. Sasa Bwana Isa bin Muhammad, wewe bahasha hii, umeona hii? Inatoka Kishki TV. Hebu ifungue kwanza ili uambie wa ndugu zako ndani bahasha hii ina nini? Fungua.
Hapa hapa.
Fungua hapa hapa bwana. Kwani swali simuulizwa hapa hapa?
Naam. Naam.
Swali umeulizwa hapa hapa, basi nawe unatakiwa ufungue hapa hapa. Hebu fungua kwanza kila mtu aone kwamba bahasha hii ina nini ndani. Usiogope bwana.
Ndani na pesa.
Toa basi. Haya, nadhani mmeshuhudia Bwana Isa bin Muhammad amepata swali letu la leo, lakini naye amepata zawadi yake. Shukrani sana bwana.
Alhamdulillah.
Basi na kuomba na wewe unaendelea kuangalia Kishki TV kupitia YouTube.
InshaAllah tajitahidi.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Bado tuko maeneo haya ya veterinari na bado tuko katika mchezo huu wa draft. Hapa naona kijana wakiwa wanacheza draft, lakini mchezaji mwingine na yule mwingine kasha tolewa anacheza mwingine. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, jina lako nani?
Naitwa Rukman bin George bin Mpangala.
Lukman bin George Mpangala.
George Mpangala.
Bwana, nakuuliza swali lakini usishtuke.
Naam. Niulize swali.
Nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Nguzo za Kiislamu ziko tano.
5. Ya kwanza,
Ya kwanza kabisa atakuwa kushahadia, shahadu Allah ila Allah, shahadu na Muhammad rasulullah.
ya pili,
Ya pili unatakiwa kama Muislamu unatakiwa utoe zaka.
Toe zaka. Haya, ya tatu,
Ya tatu unatakiwa uhiji Maka kwa wale wenye uwezo.
ndio. Ya nne,
Ya nne unatakiwa ufunge ya mwezi wa Ramadhani kwa mtu yote mwenye afya na anayeweza kufunga sharti afunge.
ufunge. Ya tano,
Ya tano, kwa ya tano hapo subiri inakuja.
Ndio. Ya tano ni ipi?
Subiri naomba nirudie ili nikumbuke niliyobakia. Ya kwanza
Ndio. Mpenzi mtazamaji, huyu anaomba kurudia. Alafu huyu alijigamba sana. Huyu alijigamba sana.
Ya kwanza unatakiwa ushahadie.
Ndio baba.
Ya pili unatakiwa Nimesahau nguzo muhimu kuliko zote.
Maelezo mengi.
Unatakiwa uswali, usimamishe swala tano. Hii kwa yoyote. Ya tatu unatakiwa utoe zaka.
Ndio. Ndio.
Ya nne unatakiwa uhiji. Ya tano unatakiwa ufunge Ramadhani.
Ndio. Ya tano unatakiwa ufunge. Aha. Basi hapa ilitakiwa ya nne ufunge, alafu ya tano ndo ukahiji.
Ndo uhiji kweli. Alafu hiji ni ya mwisho siku zote. Kwa sababu wengi wao
Hivyo Basi hebu taja sasa inakuwaje? Ya kwanza.
ya kwanza unatakiwa ushahadie, ndo.
Mwangalie mtazamaji, Yaani unamfundisha huyu anakutazama.
Ya kwanza unatakiwa ushahadie. Ya kwanza unatakiwa ushahadie kama Muislamu, lazima uwe na ushahadie.
Ndio.
Kwa sababu ndo inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hapana Mwenyezi Mungu mwingine zaidi ya yeye.
Ndio. Ndio.
Na pia lazima ukubali kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya pili unatakiwa utoe zaka. Ya pili unatakiwa usimamishe nguzo, usimamishe swala.
Ndio.
Nimekosea au nimepatia shehe wangu?
Twende.
Ya tatu ndo unatakiwa ufunge. Ya tatu unatakiwa ufunge, si ndio? Ya nne unatakiwa utoe zaka. Ya tano unatakiwa uiji kwa wote tuliojaliwa au kama hatujajaliwa, siku tukijaliwa unatakiwa.
Aha. Okay. Okay, bwana huyu kapatia.
Ni anajitahidi kuelekea lakini anachanganya changanya sana.
Sasa hebu usichanganye. Ya kwanza.
Ya kwanza utakuwa ushahadie. Shahadu Allah ila Allah shana Muhammad Rasulullah.
Ya pili.
Ya pili unatakiwa usimamishe nguzo za Kiislamu au usimamishe swala ambayo ni swala tano.
Swala tano. Haya, sawa. Ya tatu.
Ya tatu unatakiwa ufunge Ramadhani.
Ramadhani ni ya tatu au ya nne?
Ya nne. Ya tatu unatakiwa utoe zaka.
Ya tatu ni ipi? Ya tatu toe zaka.
Utoe zaka.
Ya nne.
Ya nne unatakiwa ufunge Ramadhani. Ya tano unatakiwa uhiji kwa wote walojaliwa kupata huo uwezo.
Ya tano. Aha. Uwezo.
Hata kwa kuchangisha changisha.
Wewe katika hizi unatimiza zipi?
Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uongo dhambi. Bwana, mimi nashahadia ya kwanza kabisa, naamini kabisa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hilo sikatai.
Ndio. Ndio.
Na pia zaka natoa kadri ninavyojaliwa.
Ndio. Ndio.
Kusema kweli kwenye swala najitahidi. Najitahidi kusema.
Kufunga?
Kufunga hiyo ndo lazima, sijai kuiacha hata mara moja tangia nilipobadilisha kwa Muislamu.
Kwa hiyo kwenda hija mpaka upate uwezo.
Kusema kweli kipato changu kidogo sana.
Asante sana. Huyu naye amejishindia zawadi yake hapa, zawadi yake kutoka Kishk TV. Hebu fungua bwana hii zawadi unaona inatoka wapi? Kishk TV.
Kishki TV hii iko YouTube, ukiperuzi peruzi unazionaona pale.
Unaziona eh? Fungua baba. Fungua baba, watu waweze kuona.
Alhamdulillah.
Mashallah. Hongera bwana kwa kupata swali.
Aongera sana, namshukuru Mungu kusema ukweli kwa kunijalia hii riziki iliyopitia kwenu nyinyi.
Ndio. InshaAllah.
Mungu ajalie.
Asante sana. Asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV. Bado tuko maeneo haya ya veterinary Welcome hapa. Lakini mbele yangu naona kuna watu ambao wanakuja. Mbele yangu naona kuna watu ambao wanakuja. Hawa watu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Kumbao Hamisi Kumbao.
Kumbao Hamisi Kumbao. Na wewe jina lako?
Naam. Naitwa Siri Juma Kisusu.
Siri Juma Kisusu. Bwana Kumbao Hamisi Kumbao, Kishki TV imekutana nawe, nataka kuuliza swali moja tu.
Haya, inshallah.
Ni timu gani kubwa hapa Tanzania ambazo unazifahamu wewe za mpira?
Timu kubwa za hapa Tanzania nazo nifahamu mimi ni Yanga na Simba.
Ni Yanga na Simba.
Ndio.
Okay. Sasa pamoja na kwamba timu hizo Yanga na Simba ndio timu kubwa, lakini je, wewe unaweza kunitajia nguzo tano za Kiislamu
Nguzo tano za Kiislamu naweza nikazitaja.
ambazo ni?
Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah.
Ndio.
Ya pili tunasema wa iqamu swala, ya ni kusimamisha swala.
Ndio. Ambayo ni Kiswahili chake? Ndio.
Ya tatu wa yuutu zaka, kutoa zaka.
Ndio.
Ya nne tunasema saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Ndio.
Na ya tano tunasema hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji Maka kwa wale watu wenye uwezo na afya njema.
Ndio. Mashallah, tabarakallah. Shukran sana. Kishki TV imeshuhudia kabisa kwamba swali hili umepata, basi nayo Kishki TV inakuzawadia zawadi hii ambayo iko hapa. Kishki TV inakuzawadia zawadi hii kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji. Hebu fungua basi tujue ndani kuna nini.
Katika zawadi hiyo ya Kishki TV. Bwana Kimbao, sio?
Kumbao Hamis.
Kumbao Hamis Kumbao.
Naam.
Mashallah, nadhani mmeona.
Inshallah nimekuta zawadi shilingi 5,000.
Muonyeshe mpenzi mtazamaji zawadi ya.
Shilingi 5,000, shilingi 5,000 nimeikuta.
Basi usiache kuangalia YouTube Kishki TV, kusubscribe na kulike Kishki TV.
Hiyo TV. Asante sana, nashukuru sana.
Shukrani sana. Asante sana.
Asante sana.
Haya, asante sana. Bado tuko maeneo ya hapa veterinari, bado tuko maeneo ya hapa veterinari na tunaye hapa ndugu yangu. Jina lako nani bwana?
Rashid Asman.
Rashid Asman.
Eh, mimi ni Muislamu kabisa.
Bila shaka wewe ni Muislamu. Wewe ni mpenzi wa timu gani kati ya timu kubwa mbili hapa nchini?
Mimi mpenzi wa Simba.
Simba.
Eh,
Haya, unaweza kutajia wachezaji watatu wa Simba?
wachezaji watatu wa Simba. Wa kwanza Kagere, wa pili Chama, wa tatu Diunga.
Ndio. Ndio. Aha.
Eh,
Sasa hebu tajie nguzo tano za Uislamu.
nguzo tano za Uislamu.
Ndio.
Nguzo ya kwanza ashhadu ila ashhadu anna Muhammad rasulullah, na ya pili nguzo ya pili kufunga, ya tatu kuhiji Maka, ya nne kuswali, ya tano kutoa sadaka.
Ndio. Ha?
Kutoa sadaka.
Toa sadaka? Sadaka vipi yani?
Yani ya tano ni kuna ni kutoa zaka.
Ndio nguzo ya tano. Sasa hebu panga kwa utaratibu.
Ya kwanza kuswali, ya tatu kuhiji, ya pili kuhiji, ya nne ya kwanza kuswali.
Ya tatu tena. Ya kwanza kuswali. Ya kuswali. Mpenzi mtazamaji, huyu swali letu amelikosea. Basi tumwambie pole na shukrani, jiunge tena siku nyingine na Kishki TV utaweza kupata zawadi yako. Shukrani sana.
Hapa haina shida, tutakuwa pamoja.
Asante sana. Tuko pamoja.
Haya.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kutoka hapa maeneo ya veterinari hapa kwenye kituo hichi cha taxi. Basi ni mimi Abdullah Abdurrahmani Masawe wa Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.